Oh papa.
Oe.
Vipi?
Safi.
Jana kuliendaje?
Mwanangu jana msala. Msala mtupu mwanangu jana.
Vipi?
Mwera mwanangu atufaulu. Mwera kinoma ile.
Sasa sikiza sasa poa. Leo mimi nakaba poa. Wewe unanyafura haraka haraka na poa.
Kama vipi? Kama kazi mazee. Kama vipi?
Sawa.
Usimaindi wala nini?
Usibabaike. Poa.
Mwana.
Haya.
Mwana.
Haya.
Mwanangu kago ile, kachonjo, kago ile. Kama vipi? Cheki mwana. Maza mwenyewe yule kama vipi? Au vipi?
Mama Amur, mbona mnyonge leo? Ukosa biashara sokoni?
Biashara sokoni. Mwanao ndio amenikosesha biashara sokoni.
Mwanangu,
Leo asubuhi mwanao ameniibia.
Mama Amur, tafadhali tuheshimiane. Saka si mkora, na tena ukiendelea kumuita mwanangu mwizi nitakuchukulia hatua. Ulimuona?
Hati nilimuona mwanao alikuwa amevalia ninja, eh? Na yeye ndio alinipora mfuko wangu, walikuwa wawili, akamrudishia mwenzake na wakakimbia.
Hata sifui tena. Maneno haya lazima niyapeleke mbele.
Usifue.
Mwanangu mwenyewe kwenda kuswali, akitoka msikitini arudi aoge ende zake shuleni. Hivyo wasema amekuibia, amekuibia nini mama Amur? Mbona uko hivyo?
Sikiza Mama Saka nikwambie, nenda popote, lakini ujue asubuhi ya leo mwanao aliniibia.
Sifui, naondoka naenda.
Mkanye mwanao, usipomkanya nitampeleka mahali pabaya.
Utapeleka mwanangu mahali pabaya, maana akifanyika na chochote sikuachi.
Nitampeleka mahali pabaya. Hey, nakwambia hivyo, mumezoea.
Naenda mbele, naenda mbele, lazima niyaseme.
Msicheze na mimi kabisa.
Tena wacha kunichekechea kwako nyumbani, hata una haya.
Mmecheza na moto ndio nakwambia. Mbona kazi ni kumkania mwanao na ndivyo mwanao mwizi.
Hii biashara sema mfundishwe. Nenda huko kelele, nenda huko.
Kumkania mwanao saa zote.
Kwa biashara sokoni kuangukia kila mtu kwenda.
Kwenda. Nenda.
Oh papa.
Oe.
Hela ngapi?
Mwana kama vipi? 3500.
3500. Hiyo fresh au sio? Fresh. Oh Rambo. Vipi? Oh, wewe vipi Rambo? Vipi hela?
Oh, mnajua nini jamaa? Oh, mimi sijafaulu leo kabisa.
Mimi ndo si mind sasa.
Alafu mazee mngesikia hata nimededi yani.
Vipi ulikuwa umeshikwa?
Sasa ningeshongo niko hapa.
Upeshi tu.
Nimesave na mbio za marathon. Alafu mazee unajua nini? Mazee yani ingekuwa ni tumefaulu yani. Mazee leo tungekuwa dosi ile kinoma yani. Lakini papa unajua nini? Yule mzee Madhi yule. Lazima tumfanyie yule mzee yani.
Mzee Mali.
Tumshughulikie kabisa yani.
Mzee wa mtaa.
Huyo huyo.
Ah, mwanangu msala huo, msala. Ndogo mwanangu ushajiuza Rambo, ushajiuza.
Mimi nakwambia yule mzee yule alikuwa anamshukia sana.
Lakini unajua nini? Hakuniona mazee.
Hakuona kabisa.
Tuko umevalia ninja.
Ndio maana na mind au sio?
Ah, safi.
Hapo fresh.
Au vipi?
Safi jembe.
Eh.
Shamila jamaa.
Poa poa.
Salamu alaikum Shefua.
Salamu mzee Mahadhi. Mankuli ya leo mchana enda yalilia wapi?
Kwa binti ajaye. Je, mwanao Rambo ashamaliza masomo?
Ah, mwanangu Rambo, mwaka wake wa mwisho ndio huu. Angalau na mimi nipumue.
Ah, naona hujapumzika bado. Mkoko sasa ndio anza kualika maua.
Sikiza mzee Mahadhi, wewe ni mtu mzima. Mtu mzima uzima, hauwashi ukawaka. Hebu nipasulie nazi niione, ni nzima au ni mbovu?
Mimi nasikia njaa, takuwapasulia siku nyingine.
Sijaona mzee mbea kama wewe. Kwako uduriki ni vijumba hodi tu.
Usilolijua itakusumbua.
Mama! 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 Mbona sasa hivi uko wapi?
Nitoka kwa mzee wa mtaa nimemkosa.
Za mtaa?
Nitoka kwa mzee wa mtaa.
Kuna nini kwani?
Hujui kuna nini? Hivi wewe mwanangu nakuuliza hivi, eh? Alfajiri wewe uenda msikitini kuswali kweli?
Mama, kama siendi msikitini naenda wapi kila siku na mama, kama siendi msikitini naenda wapi?
Una uhakika uenda msikitini kuswali?
Wallahi tena mama, mimi naenda msikitini kila siku mama, nakuaga asubuhi mimi naenda msikitini.
Una uhakika uenda msikitini?
Hata leo asubuhi nimeenda.
Saka mwanangu. Hebu tuende nyumbani tukayazungumza, watoto wetu hawaja faida.
Mama, maneno watu mama. Mimi naenda msikitini kila siku mama.
Tuende nyumbani.
Mbona mimi na
Na kujua tabia, mbona ufanya hivyo lakini?
Ma! Ma! Ma!
Rambo mwanangu, haya nisikiayo kumbe mkweli, nasikia wafuga rasta ndio maana ukavaa boshori. Shule na boshori jamani.
Hamna mama bana, hamna mama. Warongo tu hao.
Ah.
Nimevaa tu boshori mama.
Hebu litoe ile boshori nikuone mwanangu. Litoe basi nikuone.
Yeah.
Hebu livue basi nikuone mwanangu nawe. Kumbe haya semekanayo ni kweli. Ah, mwanangu Rambo, rasta skuli na rasta. Ah, endelea nayo.
Mam, mimi nasikia njaa mama bana. Sasa sijui umepika chakula gani, nasikia njaa sana, njaa nauma.
Napika wali na mchuzi wa nyama. Nikakutulie utakula.
Ah, mama bana, wewe kila siku tu wali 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 mama bana. Mimi si wali leo mama bana.
Ehe. Kwani wataka nini mwanangu?
Ehe, sasa mambo umezungumza. Nataka unipe pesa nikanunue chips na kuku na juice. Alafu unajua mama nini? Leo siku kupika bondo, sio kila siku tu wali, sijui chapati, sijui maragwe. Ndio maana nikienda choo napata tabu mama bana. Yaani choo kimekuwa kacha mbuzi.
Oh. Hebu nenda kule chumbani kwangu ukaniletea kile kipochi changu. Nije nikutolee mapeni nikupe. Nisipokupa wewe mwanangu nitampa nani?
Yeah.
Waja watasema mchana usiku watalala. Kuwa mwanangu na mimi uje unilee eh? Hebu nenda kaniletee hicho kipochi changu.
Sawa. Sawa mama, ndio maana nakupenda mama.
Eh? Ha.
Sasa mama, chumba cha kati.
Eh.
Ah, okay sawa.
Asante. Mimi mzee sikumuona sura yake, lakini yule kijana alikuwa amevalia nywele na sauti yake naijua vizuri sana. Ni kijana ambapo tuko naye mtaani, saa zingine hata namuita namtuma, lakini nikimweleza mamake anakataa kata kata.
Nyinyi kina mama Mna shida nyingi. Mtu anapokuletea malalamishi kuhusu mtoto wako, kabla hujachunguza ujue ukweli, mnamrukia na maneno makali makali. Nimepitia kwa Mama Rambo saa hizi nikija hivi, nikamwambia kama matani tu kuhusu mwanawe. Yeye alinijibu Mungu ndiye anajua. Lakini mimi kwa vile ni mzee wa mtaa sikuweza kujibishana naye.
Hakika huu mtaa wetu umeharibika. Watoto wanavuta bangi, sigara, hata dawa za kulevya wanatumia, lakini sisi wazazi tunawaangalia tu, sijui twaelekea wapi.
Nyinyi kina mama ama wazazi wote itabidi muangalie watoto wenu, mwelekeo wao, kwa sababu msipowapa mwongozo mzuri wote wataishia jela.
Hapa kweli kutakuwa na mwongozo mzuri?
Itakuwa shwari tu.
Hawezi kwenda.
Vipi majembe?
Poa mwana.
Shwari sana mwana. Mambo safi kabisa. Jamaa, mimi ni idea.
Waga issue.
Sio issue ya pesa wala nini. Ama vipi? Ni wazo tu. Jamaa, kama vipi hii issue ya kunyafura nyafura watu bila vidogo vidogo tuacheni. Ama vipi? Itatukost.
Wewe vipi bwana, tuambie una issue. Issue nafikirisha maana sasa tukiacha tusurvive vipi mwana? Wewe vipi?
Tupe issue maana bana, sasa vipi bana?
Nafikiri kila mmoja hapa ana baba na ana mama nyumbani. Wenye pesa nyingi tu. Nyingi kupita maelezo. Kama vipi tutafuteni njia. Njia kwa tapeli. Tulete wira kuleta pesa nyingi jamaa.
Tupige wira kama gani sasa hapa? Fanye hapa.
Mimi namshangaa huyu.
Tupe mchongo wa maana bana, so tuzunguzingue bana.
Mihadarati.
Swali zuri.
Mji huu mzima. Nani asimfahamu Dani mji huu mzima? Nani asimfahamu Dani? Dani anauza mihadarati. Anafanya kazi ya kuuza mihadarati. Na hata mamake sokoni anamsaidia Dani kuuza mihadarati. Na sasa hiyo wacheki. Matajiri kweli kweli mjini. Wanatamba, wanaishi kama Wajerumani.
Ndio maana mimi nakumind my brain papa sio?
Kama vipi jamaa?
Issue fresh sana.
Nguvu kijijini, mjini akili. Alafu isitoshe mjini shule huko.
Hii ni akili. Au sio?
Kwa mwana issue fresh, yani nimekubaliana naye kabisa mwana. Kama vipi fresh tu mwana.
Fresh mwana. Poa mwana. Ganyie gomba basi.
Mzee Mahadhi.
Ah, poa. Ama kusema kweli, kama leo ningeomba mali ningepata.
Kwa nini mzee Mahadhi wasema hivyo?
Karibu kae kwanza nipe hizo baraka. Karibu.
Haya.
Haya, sema.
Sema kweli mzee Mahadhi, hayo unaoniambia mimi kwangu ni mageni. Mimi mwanangu sijamsikia na harufu ya bangi wala hajawahi kuniibia kabisa. Hayo unaoniambia mimi kwangu ni mageni.
Sikiza Afua, ukimcha mwana kulia mwisho utalia wewe.
Sikiza mzee Mahadhi, eh? Wazee wa mtaa nyote ni wambea. Ukimpelekea kesi yako ataitangaza mtaa mzima. Sikiza nikwambie mzee Mahadhi, humlishi mwanangu wala humvishi. Akiwa mwizi, akiwa jambazi, ni wangu mimi. Wewe ya kuhusu nini? Nyoo, ndio Mungu akakunyima mwana kwa roho yako mbaya. Kama umume zaa wako. Nyoo mtu mzima.
Si afadhali mimi ambaye sina mtoto kuliko wewe uliozaa janga. Utakuja nikumbuka Afua.
Mwanangu,
Mama hivyo ndo nikufanya. Mama hivyo ndo nikufanya. Basi angalia, wamuone huyo aje.
Namuona ndio yule, hata tuone.
Ataifanya kambi aje tu. Hivi Saka. Na maana hujatuona. Vipi sasa nilikuwa nikiona ni wabebe ama mkunga vipi?
Saka hawezi kuniangalia kwa yale aliyoyafanya.
Yapi mama, nani umbea tu nasikia kwanza ulikuja kumwambia mama timu mimi nikuibia. Nini mbona una
Mimi mbea mimi?
Saka. Saka. Sikiza. Wacha kumuonyesha mango kali. Eh? Umesikia? Wacha kumuonyesha mango kali. Eti mango kumwibia. Na mimi ndo na matatu umesahau.
Yaani nikuulize wewe na mama ndio wenye pesa kila siku mwaibia nyinyi, si ndio? Na mbona mnaniachana tama basi mchukue hatua vipi nyinyi?
Acha kujifanya mbabe wewe, wewe bado mtoto mdogo.
Nini?
Hivi maisha yako unachukuliaje? Na ule mmako unafikiria vipi?
Sikia nikwambie udogo wangu na maisha yangu yanakuhusu nini? Achana mimi bana, wewe vipi wewe?
Yaani ndani mwa achana na damu za mwagika.
Lakini mama mimi sikumpiga, mimi mwenyewe unamkuta mimi.
Kwenda basi twende.
Mwanangu, mwanangu Saka. Ah, mwanangu Saka umfanywaje? Maskini mwanangu, mfanywa nini? Unkwenda pigana? Mwanangu nilikukanya mambo ya kupigana pigana utaumizwa wewe.
Pigana mama, Dani ndo amenipiga Dani.
Ati nani?
Dani.
Dani ndiye amekupiga hivi?
Anasema mimi nimepiga mamake na ni uongo.
Maskini mwanangu, naenda huko kwa tukamalizana na yeye mimi. Naenda sasa hivi wakanimalize mimi. Yaani hao ndio wamekutoa damu hivi.
Achana mama.
Lazima Dani wakanimalize, wataniua yeye na mamake, naenda kumalizana na wao huko huko.
Achana mama. Achana naye mama.
Kwa nini wakufanya hivi mwanangu?
Achana nao.
Nani huyo? Ni nani?
Huyu mlango haya tupike sote na mwanangu mtupike huyu hapa. Nyinyi mna nguvu sana.
Mama Kesaka jameni. Poa moto kwanza tuamkuane.
Tusalimiane nini na mwanangu umemtoa damu za mdomo? Angalia mwanangu vile anatoka damu hivi. Hivi ndio unasema tuheshimiane tusalimiane. Hii angalia mwanangu damu za mdomo ndio mliomtoa, mmemuumiza mwanangu. Mwatakaje nyinyi? Haswa nataka huyo Dani wako animalize mimi.
Mama Kesaka, Mama Kesaka. Si unajua jinsi ninavyokuheshimu? Eh? Si unajua jinsi ninavyokuheshimu? Karibu keti chini angalau tukuelezee.
Unieleze nini? Munieleze nini? Mbona hamkungoja kunishtakia wakati Saka alipowakosea mkaamua kumpiga?
Anipige sasa, nimekuja unipige, wewe si mwanaume nitandike.
Sasa wewe utapigwa wapi na Mungu kesha kupiga tayari?
Saka, usidhani mimi ni wala wavutaji bangi wenzio, nitakuongezea kichapo, nitakupiga.
We, usimnyoshee kidole mwanangu. Usijaribu kumnyoshea mwanangu kidole hata kidogo, mimi mwenyewe nikiwa hapa. Pambana na mimi mamake. Nini wewe?
Wewe si muuza mihadarati pia unapiga tu mimi.
Wewe ufikiri nani wanakuogopa wewe? Tena usijaribu. Usijaribu.
Mama, mama.
Wewe.
Mzee Mali, shikamoo.
Ah, Jojo.
Ndiye mzee.
Uko wapi? Mbona mpotea sikuoni siku hizi?
Nimegura ni mtaa huu mimi. Miezi 6 sasa.
Kwa nini?
Nilikuwa mkatani sasa. Miezi 6 sasa yapata. Kila siku nilikuwa nikiibiwa tena nikiibiwa na vijana nawajua. Nikienda kishtaki kuna yote inayotendeka, nilikuwa nafadhali nihame mzee.
Ah, usijali. Hakuna la mwanzo ambalo lina la mwisho.
Mzee Mahali, sidhani katika mtaa huu kama utabadilika.
Tabadilika.
Hebu nenda ujionee yanayotendeka hapo. Dhuluma tupu mzee.
Kweli.
Kweli mzee, nenda ujionee yanayotendeka.
Oya. Oya. Kwa jamaa. Oya jamaa. Kusema kweli mihadarati na pesa kweli oya. Yaani cheki mtu alivyotulia na kuna hata mshike mshike yani.
Vipi mwanangu, mimi nawaambia kila siku. Ngeta hii mwanangu, ngeta tuacheni. Ngeta kazi hatari, alafu isitoshe malipo yake duni mwanangu, ama vipi? Isitoshe alafu piga mtu ngeta mwanangu, wachukua pochi mwanangu, alifungua hivi. Karatasi za bahati nasibu kibao. Sasa cheka nini?
Oya. Oya sikiza. Sikizeni wewe. Angalia. Tafuteni pesa za kisawa sawa. Au vipi? Tafuteni ile kago yani. Tunaweza kuwa matajiri. Alafu isitoshe tukipata hizo pesa yani. Mimi na mshefa anaweza toa milioni 15 cash yani.
Mshefa.
Hiyo mwanangu, hiyo pesa kuna hiyo kago bwana.
Wewe kuwa mpole, kuwa mpole bana, kuwa mpole.
Da da da.
Mtoto cheki mwanangu.
Mwanangu. Da da mwanangu.
Shafanya jeuri. Wewe sister, mambo vipi?
Oya. Oya,
Excuse me, mind your own business.
Mbona jifanya jeuri? Unajua ongea na kina nani hapa? Njoo uongee na waume huko.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni huyu. Mnataka kumfanya nini huyu msichana? Eh? Mnataka nini?
Alafu wewe mzee nakuchukia wewe mzee, wewe mzee wewe. Wewe pilipili sio kule na kuashia nini?
Mshachoka kuiba, sasa mwanza kubaka.
Wewe mzee, chunga mdomo wako mzee, chunga mdomo wako wewe, sawa? Chunga mdomo wako mzee.
Wewe chunga mwendo wako wewe. Wanalana nyinyi.
Wewe mzee, alafu mzee mnoko kweli.
Wanalana nyinyi.
Mwanao unataka kumbaka, kambake wewe.
Ah, kwenda. Njoo tuende msichana.
Nenda. Nenda ukambake wewe.
Ah, kwenda zako.
Nenda kambake wewe mzee, mzee mchawi
Nenda ukambake wewe basi.
Fungwa jela.
wewe.
Ukambake wewe.
Mchawi tu mzee wewe.
Sawa, wewe tutakuzoea tu.
Oe.
Mama, hii ni dhuluma, hii dhuluma. Mbona unataka kunipa pesa mama? Mama vipi, mbona unataka kunipa pesa wewe? Nipe pesa, nipe urithi wangu nipoteze mwenyewe. Ah.
Wanipigia mesa mimi mamako? Mimi mamako wewe wanipigia mesa. Umesahau? Eh? Umesahau fadhila zote nilizokufanyia mwanangu uje unifae? Eh? Mwanangu, unkataa kusoma. Wataka mimi nikufanye nini?
Nataka unipatie pesa nianze biashara, nataka nianze biashara yangu mwenyewe. Nimechoka kupigia magoti kila siku. Ah, mama mimi nipatie pesa mimi bana. La sivyo nitauza nyumba. Isitoshi nyumba ni ya babangu. Hakuna msichana, mimi ndo mtoto peke yangu hapa. Urithi wote wangu mimi nitauza nyumba hii.
Yaani wewe wanifikisha hapo leo hii. Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi, ukimfadhili mja atakuudhi.
Sitaki maneno yako mengi, mimi nimechoka. Nakwambia nipe pesa, nakwambia ninatoka. Nikirudi nje kuta 50,000 hapa hivi. Chini sichukui, nishakwambia na hivyo ndo naondoka hivyo mama, nishakwambia.
Yaani wanitolea ukali kiasi cha kuwa babako hajui ni faina jicho.
Nakwambia hivyo mama, mimi hivyo ndo nishaongea hivyo, naenda maeneo nikirudi.
Mimi wanitolea ukali mimi.
Vipi wewe bana, mbona wenzako kule wanapatiwa hela mzuri, mimi nikija hapa kila siku dela nyanyasa, sio haki mwaza.
Sasa huu mama ufunguo umeweka wapi? Mama na azimu. Tio, soma skuli, kimaliza skuli upate kazi. Azimu soma skuli mimi. Skuli ya kazi gani?
Abu. Yaani kumbe Mungu ni tajiri hivi. Sikujua kama Mungu ni tajiri hivi. Sasa kuanzia leo katika nyumba hii ndo anioni kabisa. Ndo naenda hivi.
Ah, papa, mambo vipi? Salimie basi.
Wewe bonga tu mkono nini? Wewe fala nini?
Papa mifala.
Wewe fala tu.
Unajua nilikuwa nitakwambia nini?
Watakuniambia nini? Dani una kipi cha kuniambia wewe eh? Nikikuangalia juu paka chini una kipi cha kuniambia? Alafu Dani wewe, oh mambo yako kike kike kweli wewe. Oh mwanangu Dani, una step za kike makinika. Alafu isitoshe, hauna kazi ya kufanya Dani, nikuulize. Hauna kazi ya kufanya? Kabisa hauna kazi ya kufanya. Kazi kuchunguza watu.
Najua atakavita na mimi.
Ah.
Lakini leo siko tayari. Ile jambo nilikuwa nitakwambia ni kuwa acheni uhuni, fanyeni kazi mtaani wapate riski. Lakini najua na fira imetulia kwa sasa. Lakini ule mkondo mlioshika ndio mbaya kabisa wa mihadarati.
Kondo gani unajua wewe?
Asante mzee Mahadhi.
Naweza nikapata maji ya kunywa?
Ah, maji ya kunywa ni mwa mtu. Ingia uje unwe. Karibu ukae mzee Mahadhi.
Asante.
Ngoja nikuletee hayo maji.
Haya.
Karibu unwe maji.
Asante. Asante.
Haya, una yapi mapya mzee Mahadhi?
Hata sidhani kama nitakaa sana. Huu mwanao Rambo ashamaliza shule.
Hata sijui nikwambie nini mzee Mahadhi. Rambo animalizia pesa, kusoma hataki kusoma, ati yuaniambia nimpe shilingi 50,000 aanze biashara yake. Mimi 50,000 nitazitoa wapi mzee Mahadhi?
Nilikuambia nini? Nilikuambia nini Afua? Si nilikuambia ukimcha mtoto kulia utalia wewe? Ah, sasa angalia. Huu ndio mwanzo wa kukuibia. Kwa heri.
Mama Kesani, sisi hatufai kukosana, sisi ni majirani, tusikosane kwa ajili ya hawa watoto wetu. Sisi wenyewe ni tuketi chini tuone tutakawasaidia hawa watoto namna gani.
Mama wa moyo, ni kweli uyasemayo, hakuna mzazi apendaye mtoto wake apotoke.
Lakini Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi,
Hawa watoto wetu watarekebika tena hawa kweli?
watarekebika. Hivi Dani walikutana na chifu, chifu akampa wazo nzuri sana ya hawa hawa vijana wetu, ili wapewe nyumba 10 10 ili wapate ajira.
Ehe.
Waonaje hayo?
Mama wa moyo, hilo ni wazo zuri, mimi naweza furahi. Hebu sikia huko, sikia kelele, sikia huko, sikia kelele.
Mwizi huyo! Mwizi! Utakuwa ni mwizi huyu! Takuua wewe! Mwizi! Takuua sasa huyo!
Nini mwanangu?
Wewe mama nyamaza. Mtoto huyu mwizi.
Mwizi.
Afua. Kuna nini huko? Eh? Kuna nini huko?
Dhahabu zangu zote mwanangu Rambo azitukua. Heri kufa kuliko kuishi. Mwanangu Rambo animaliza dhahabu zangu zote azimaliza. Heri kufa kuliko kuishi.
Kuna nini Afua?
Dhahabu zangu zote azimaliza.
Afua, Afua. Afua. Afua.
Wale vijana wanajidai wanajua kuvuta bangi eh? Sasa wewe usiwe na wasiwasi mzee.
Oe mwana. Oe madha nimemfanyia ile mbaya.
Sio.
Unajua nini? Mamangu ana pesa hivi. Nimemnyosha dhahabu zote.
Madhako ana hela, madhako ana hela yani, au sio?
Alafu nikapitia pale mtaa nikaenda kalamba che nini au sio?
Au sio?
Papaye. Usaka vipi? Si aje naye angalie tumpata ngapi ngapi, at least tuangalie inakuaje, nitweka sana hapo unajua.
Au sio?
Aje tuangalie tu matajiri kiasi.
Wewe hata mwanangu namwacha kitambo tangu muda mwanangu akwenda hivi shadili, hata usiwe na wasiwasi.
Tuchelewesha bana, hamna time.
Nampa mchongo Family Bank swaipata, akwenda hivisha pale. Sasa hivi ataibuka.
Mwanangu yani mambo atakuwa mambo, au sio?
Na hela sasa hivi au sio?
Aje basi.
Oh, vipi mshikaji?
Mwana. Oe vipi? Mkubwa sasa na makarao nini?
Sasa bwana, jamaa amenivunja. Kwa nimeshuka kule. Jamaa ametoka benki umeona, mimi nikashuka naye hivi. Sasa ile nitaka kumwibia jamaa akaniona akaanza kunipiga pale, lakini mimi kuna jamaa nimemwona, mimi nakwambia yule jamaa mimi nitamfanyia, mimi nishamjua.
Pole.
Mwanangu kuna dishi la maji pale, teremko kwa hizo damu zako.
Pole saka, pole saka. Angalia. Shuka shuka tu hapo chini.
Sio.
Piga risasi. Piga mtu risasi hapa. Fanya mnavuta vuta bangi hapa, mnajifanya nini unafanya?
You are under arrest.
Tulia, tulia kijana.
Mnatumia mihadarati sio? Shahidi. Na chochote mtakachongea ni shahidi mahakamani. Sawa?
Hebu shika inua hiyo mara moja. Simama, simama. Simama.
Asiyesikia la mkuu kuvunjika guu.
Ah, mzee Mawali, wazungumza peke yako?
Ni hawa vijana wa mtaani wametuchokesha kuvuta bangi na kufanya uhalifu mtaa mzima.
Wana nini tena? Ui, sasa wako
Hakukaliki tena wanaume wenzao wataona leo
makubwa hayo.
wanaume wenzao.
Saka mwanangu. Haya, tutatoka kumzika mamako.
Ati mamangu amfanya nini? Unafikiri naenda kufungua huko milele, mtaona basi nitatoka.
Ado mamake Rambo.
Mamangu amefanya nini?
Ushamuua mamako kwa alfajiri. Bado wewe.
Mama!